Yes bwana, mambo vipi? Kama kawaida tena, karibu katika Life Talk, na leo hii nipo na mwanadada. Kuna mada ambayo tunaenda kujadili. Mada hii inasema kwamba je, ni sahihi mwanaume kumpa mwanamke pesa? Mwanadada, je, ni sahihi mwanaume kumpa mwanamke pesa?
Ndiyo, kwa sababu mwanaume akimpa mwanamke pesa, sababu kuna mahitaji muhimu mwanamke atakiwa afanye kama mwanamke.
Kwa nini?
Cha kwanza mavazi, cha pili kusuka au kuna mahitaji muhimu kama chakula, kununua vitu muhimu ndani, na pia hiyo hela anaweza kuweka baadaye kwa mahitaji yao muhimu.
Oh, ni kwamba mwanaume kumpa mwanamke pesa ni kama vile anamnunua.
Amna. Kwa mtu anamnunua mwanamke kumpa hela, hata hela matumizi asingempa, sababu hela ina matumizi mbalimbali kwa mwanamke. Sasa mwanamke, mwanaume unaweza apate hela lakini hana matumizi kama mwanamke. Mwanamke ana matumizi mbalimbali kwa hilo hela, mfano kusuka, kuvaa, mfano kuna vitu ndani hamna ananunua kwa hela ile ile umempa hata 5,000, mwanamke anaweza kubanabana baadaye kununua vitu.
Nadhani kwamba hivi, kwa hiyo kwamba mwanaume asipompa mwanamke pesa ina maana kwamba mpendi.
Inategemea na hali yake.
Kivipi? Yani hali yake kivipi?
Sababu unaweza mwanaume kafanya kazi lakini kakosa, na mwanamke pia anatakiwa ajishuru, yani afight ili apate kila kitu hata kidogo. Pia mwanamke hata hajapata hela kwake, mwanamke anaweza kuuza vitu kama ice cream nini ili apate hela. Pia mwanamume atakuwa afight kama ana mke.
Sasa hapo sisi tunaongelea kuhusiana, hatuongelee kwamba mwanamke kupewa na pesa kwamba ameshaanza kuishi naye, hapana. Ni kama wako katika ile hatua ya uchumba. Sasa kumpa pesa kwamba unakuta sio ni, je, ni lazima ama sio lazima? Kama mko kwenye uchumba haujaingia ndani ya ndoa,
Sio lazima.
sio lazima. Kwa nini sawa na kwamba ulisema kwamba mwanamume lazima ampe mwanamke pesa?
Kama mwanamke anahitaji lazima umpe. Mfano mimi na mchumba wangu nahitaji kunyoa, nahitaji nguo. Kama yeye mchumba wangu mimi kama ananijali lazima anipe hiko hela nahitaji mimi. Kama hana hataniambia mchumba wangu leo sina hela.
Kwa hiyo na wewe mwanaume wako anakupaga pesa
Siku kama anayo na namsikiliza mchumba wangu, leo mimi sina hela. Sababu kila binadamu lazima, sio kila binadamu awe na hela, kila binadamu awe matajiri. Hapana, kuna saa mwanaume anakosa, kuna saa mwanaume anapata. Mwanamke ndio maana ameitwa mwanamke sababu ana uvumilivu fulani hivi. Mfano mimi mchumba wangu sina hela, siwezi kumzalimisha, oh mpenzi wangu kwa nini umenyima hela? Sina nini, nitamwambia sawa, inshallah ukipata utanipa.
Kwa hiyo kwamba unataka kuniambia kwamba mwanaume wako kwa gharama kiasi gani ambacho maximum cha pesa ambacho anatakiwa kukupa?
Kwa mimi kwa sababu sina mambo mengi, 20,000, 15,000, inategemea na hiyo siku. Hiyo siku hana 5,000, sababu mwanaume wangu sio tajiri first. Yeye anafanya kazi ndogo ndogo kuuza simu base. Sio tajiri kivile, siwezi kumforce anipe hela kubwa. Kumbe mwenzangu ni poverty, ni hali ya duni, yani maskini. Kitu chochote akipata, mimi namshukuru Mungu, namuombea ili amzidishie iko amepata.
Bwana, hii ilikuwa ni Life Talk. So leo tulikuwa na mada tu fupi kwa ajili ya kuintroduce katika kipindi chetu. Kwa hiyo naamini kwamba mada zinazofuatia zitakuwa ni hot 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 hot, zitakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo hebu una neno gani kwa kuwapa wale wanaume ambao hawawapi wanawake zao hela hata shilingi 10? Wewe una neno gani la kuambia?
Mimi sina maneno, sema tu kama unacho mwanaume, mwanamke ana shida sana au ana shida ya mwanamke, sababu sio mapenzi hela, mapenzi ni hisia ya ndani. Kama anacho hata kidogo mwanaume na mpenzi wako anachotaka hata kidogo, unatakiwa umpe. Pia mapenzi sio hela, sababu sijaforce mwanaume ampe mwanamke hela, sababu mapenzi iko sio mapenzi hayo kama kunani tu mtu anafuata hela kwa mwanaume, lakini sio mapenzi. Mwanaume anatakiwa umjali mwanamke wako, anahitaji kupendeza, anahitaji mwanamke, yani kitu duni. Sababu sasa hivi dunia hii tunaona kuna nani mbili, Mwanamke anapenda hela na mwanamke hapendi hela. So mwanamke apende hela kivile, anavumilia. Mwanaume usimwona mwanamke anavumilia, usimpe hela. Sababu mwanaume unasikia umpe hela mpenzi wako ili muweke mwanamke hawe smart, hapendeze. Kila mwanamke anapendeza, hamna mwanamke mbaya. Sababu kwa hela yako unampa wewe, kwa kumjali kwako ndio unaonekana mwanamke mzuri, kapendeza, watu wanasema piskali. Kwa sababu hela yako wewe unampa huyo mwanamke kwa kupendeza kwake. Mwanaume wewe jitolee. Sababu mpenzi wako ushamtambulisha au hujamtambulisha, wewe jitolee ili apendeze. Ukimwona mwanamke anafuata kwa hela, pia nakushauri sio mwanamke. Wewe uachane naye, ufuate yule mwanamke anakupenda, anaweza kuvumilia. Na pia naweza kushauri kwa wasichana, usimtegemee sana mwanaume kukupa wewe hela. Pia unaweza kufanya biashara yako. Sababu dunia hii kuna biashara nyingi kwa wasichana, kuuza vitu mbalimbali. Sasa hivi mama mtilie sio na nini. Unapambana mwenyewe kujiweka mwenyewe smart kwa hela yako mwenyewe, usimtegemee mwanaume. Sababu mwanaume anaweza kubadilika kila saa 25. Anaweza kuwa na wewe, kumbe nje ana mwingine, kumbe baadaye ana mwingine. Mwanaume hani kigeugeu kuna saa. Na kuna mwanaume anavumilia yote, anakupa, lakini wewe pia mwanamke ni kigeugeu. Mimi nashauri wote upande mbili. Mwanaume kuna kama wewe unajiweza, mjali sana mpenzi wako. Kama wewe hujiwezi, mwambie ukweli. Sababu mapenzi sasa hivi ni uongo. Mwanaume hana kitu lakini hanamdanganya, babangu sijui anafanya sijui waziri, babangu nini, sijui na nini, uongo, kumbe maskini wa kutosha. Pia mwanamke usijiweke sijui unapenda hela, mapenzi sio hela, mapenzi hisia. Hisia yako wewe ndio unafanya wewe ndio upendo zaidi. Na uvumilivu wako wewe mwanamke ndio upendo zaidi kwa huyo mwanaume. Maanake pande zote, jinsia zote tupambaneni. Yaani to fight. Wewe unapata kidogo, mimi napata kidogo, tunaweka katikati. Mpenzi wangu mimi na kidogo, mimi kidogo, tunakatiana. Fanya mambo yako, fanya mambo yako. Ndio hisia ilivyo. Hata mwanamke huna kazi, mpenzi wangu mimi sina kazi, nataka nikafanye biashara hii na hii. Akufungulia. Kama maskini mpenzi wangu mimi nimepata 5,000 leo, nivumilie, kesho kutwa atapata zaidi ya hiyo 5,000. Unamwombea dua huyo mpenzi wako hazidishe hiyo 5,000 hiyo nyingi. Huo ndio ushauri wangu.
E bwana, hiyo ndio ushauri unaambiwa kwamba wanaume wanabadilika kila baada ya masaa 25. E bwana, wanaume zangu tupo. Bwana, huyu ni bibie tena, alafu wewe Mchaga?
Ni Mchaga.
Ndio maana. Bwana, tushukuru sana pia uanze kutufuatilia katika kipindi chetu cha Life Talk.